ST Bongo inakuletea Wasafi Festival Behind the Scenes All Access, All Access.
Yo, wagwan my people, it's your favorite boy Chucks Official. Unaweza kujiuliza kwamba hapa ni wapi? Mimi nakujibu kwamba hapa ni USA, maandishi matatu, United States of Arusha. Yeah. Moja kati ya jiji ambalo linasifika kuwa na sifa nzuri sana pamoja na vivutio vya watalii, burudani ndo sehemu ambako zinapatikana au vipi? Sasa utajiuliza pia niko Arusha kwa ajili ya nini au unafanya nini? Aha, sasa sikiliza. Unajua tumeshazoea kuona zile show za wasanii wakiwa wanafanya performance, wakiwa na perform, lakini hatujui nini ambacho kwa kinaendelea behind the scene, si ndio? Wamejiandaaje, wanakulaje, wanalalaje? Sasa mimi hapa nipo kwa ajili ya kupa behind the scenes zote za wasanii, jinsi ambavyo wanaandaa show zao, jinsi ambavyo wamejipanga kuperform. Niko hapa kwa ajili ya kufanya hicho, lakini yote haya unapata kupitia kisimbuzi cha Star Times, yani pale kwenye channel ya ST Bongo. Kwa wale watumiaji wa dish channel namba 401, lakini kwa wale watumiaji wa antenna channel namba 161. Let's go. Sasa bwana, kama nilivyokuambia kama tutaingia ndani kukuonesha behind the scenes zote ambazo zinaendelea kwenye show. Ndio kama unavyotazama kwa nyuma yangu, mzee wa Bwax kishaanza kuperform. Vibe kama leo tunaona washikaji kibao. Tutapiga story na wana pia hapa kujua wamejiandaaje kupokea show kutoka kwa wasanii mbalimbali. Pia ni msanii gani ambaye anatamani kumuona akiperform? Msanii gani ambaye anatamani kumuona leo hapa kwenye Wasafi Festival?
Ah, Nenga.
Nenga.
Mi Nenga ndugu yangu.
Kwa nini Nenga?
Mafioso mwenyewe.
Unamkubali sana eh?
Yeah, afu finally Chibu mwenyewe Simba.
Yeah. Ukiachana Mafioso, msanii gani mwingine hapa unatamani kumuona akiperform hapa leo?
Whozu namba moja hiyo.
Wote eh?
Yeah.
Uko wewe peke yako uko na mwanao?
Nani?
Uko mwenyewe uko na wanao?
Mi wanangu kibao hapa nimeingizana nao.
Wako wapi wanao? Wako wapi?
Wapo hivyo wanaruka huko, si unajua?
Au vipi?
Mzee wa Bwax, si unajua na perform sasa hivi.
Bwana unyama sana.
We kama unaipenda Simba Sports piga kelele kidogo.
Oya baba, yo bwana, ni mzee wa Bwax umetoka kuperform hapa, show ni kali sana, umeiona. Mzee wangu inakuwaje?
Niambie baba.
Uko vizuri?
Macho macho.
Hongera sana mzee wangu, show ni kali sana hii.
Asante sana.
Hivi mara nyingi ukiona unaenda kwenye stage wewe unajiandaa vipi? Kwa sababu show zako zote zinakuwa za tofauti unajua.
Mimi najipanga, mimi huaga show yote isichukulii poa. Mimi huaga najipanga, ushanisoma kwa sababu unavyojua kama tamasha kama hili Wasafi Festival, wasanii wengi, chama kubwa, kwa hiyo lazima ujipange. Hapa ni kuua tu.
Lakini mzee wangu umelichapa kuanzia lilipoanza mpaka sasa hivi mzee wangu. Nini siri? Kwa sababu kuna wasanii wengi wa Singeli ambao wapo mtaani wanatamani kupata hii chance mzee.
Mimi sinaga shughuli ndogo, ushanisoma, na mzee wa Bwax shughuli yake inajulikana, na ndio maana unaona msanii wa Singeli nipo peke yangu kwenye Wasafi Festival, na ndo msanii wa Singeli mkubwa, na ndo msanii wa Singeli anayefanya show kali kuliko wasanii wa Singeli wote. Ungewaona hapa kama wasanii wakali wao, ungewaona. Nadhani umeona mimi nipo mwenyewe msanii wa Singeli jukwaani kwenye Wasafi Festival. Yeah.
Yeye ikuogopeshi kwa sababu unatembea na wasanii wote ambao ni wa Bongo Flava wanaimba, wengine wa hip hop, lakini msanii wa Singeli yuko peke yako mzee wangu.
Mimi kazi yangu ni kukanyaga tu, sijali Bongo Flava, sijali taarabu, mimi nakanyaga yote nitakutana naye mbele. Wanadhani wenyewe shughuli yangu wanaijua.
Yeah.
Yeah.
Wewe unakanyaga tu mzee wangu.
Mimi naua. Aje nani aje nani, mimi naua.
Yeah.
Yeah.
Chochote kile wewe unaua mbele yako.
Mimi naua. Mimi huaga show yoyote sichukulii poa. Mimi kazi yangu ni kuua tu.
Yeah.
Yeah.
Sema Bwax, kuna ile style ambayo unaipendaga sana kuifanya, unawaambia wanangu twendeni kule afu turudi huku. Wanaona kusikiliza wale.
Mimi si unajua kipenzi cha wauni. Wauni wananisikiliza, wauni wanatii. Kwa hiyo chochote ninachowaambia wauni wanafuata.
Yeah.
Yeah.
Unaonaje lakini muziki wa Singeli mzee wangu unakulipa by the way?
Mziki unalipa. Tuna maisha yetu mazuri, tunaendesha familia, tunakula vizuri, tuna enjoy. Tunamshukuru Mungu.
Yeah.
Yeah.
Wanasema kwamba muziki wa Singeli ndio muziki ambao unaweza ukatupeleka kimataifa. Wewe kama msanii wa Singeli, unahisi kweli muziki wa Singeli unaweza kutupeleka kimataifa?
Kabisa mziki wa Singeli ndio mziki ambao utapeleka kimataifa zaidi. Nadhani hivi karibuni utaona kuna mipango inakuja, wewe mwenyewe utaona. Yeah.
Wasafi Festival Behind the Scenes All Access.
Eh bwana, vitu ambavyo vinaendelea nyuma ya kamera ndio kama hivi hapa. Unamwona hapo Barnaba anajiandaa, anajiandaa kwa ajili ya kwenda kuperform, anapiga gitaa na nini. Hebu Maokoto waonyeshe Barnaba akiwa anajiandaa pale. Unaona? Mnyamwezi anajiandaa ile aende akaperform baadaye nini. Vitu kama hivi huwezi kuviona ukiwa au viangalii. Mara nyingi huwa vinatokea nyuma ya kamera. Yeah. Hii ndio sababu ambayo ST Bongo imetufanya tuje hapa kwa ajili ya kuonesha matukio yote ambayo yanaendelea nyuma ya kamera. Unaona kama hapo Barnaba anajiandaa na show. Au hivi njoo kidogo tupige naye story.
Barnaba, nakwaje?
Bana kwaje?
Basi ndugu yangu.
Fresh kabisa.
Uko vizuri?
Koboa, niambie.
Nimekuta upo kazini unaandaa gitaa ili ukipanda pale uue.
Nashukuru sana.
Yeah. Pale timu mzee wangu.
Ndio.
Marufuku walipiga kwamba wasanii au mtu yoyote hataki kuvaa kitu chochote cha kiuashiria wa kijeshi.
Hii haiashirii kijeshi, ni kofia tu ambayo ni fashion.
Yeah.
Lakini kama unavyoona hata lebo iliyoko hapa ni ribbon tofauti na serikali yetu na jeshi letu.
Yeah. Yeah.
Kwa tunajaribu kufanya creativity kwenye sanaa tu.
Yeah. Show yako ya Iringa niliona uliingia kitofauti sana, uliingia kama mkulima fulani hivi, ndizi nyingi nini. Leo Arusha hapa mzee wangu, nikiangalia kodi ulizopiga kama mzee fulani hivi miaka 87 noma sana.
Noma sana.
Yeah.
Ndio.
Ubunifu ndio unakufanya uendelee kuonekana wewe ni msanii bora wa kitofauti kabisa.
Tunafanya kazi kwa sababu tunaheshimu matamasha na mwisho wa siku lazima tufanye kitu kizuri. Ndio maana tunafanya creativity kila siku.
Hivi Barnaba, kama hapo nimekuta unajiandaa, unaandaa gitaa lako, lakini before hata kushika gitaa huwa unafanya nini ili ukienda pale kuna stage unajua hawa watu, hii audience ni mpya, nitaenda nao vipi?
Hizo ni siri za msanii mwenyewe. Hizo ni siri zake mwenyewe.
Hizo ni siri za msanii mwenyewe. Lakini ubunifu wa wasanii siku hizi unaonekana ni mkubwa sana. Watu wameshaanza kuona matamasha na wasanii jinsi ambavyo wana perform, unaonekana ubunifu ni mkubwa tofauti na zamani. Wewe unazungumziaje?
Matamasha yamezidi kuwa, wasanii wameanza kuyapa matamasha wenyewe thamani. Kwa hiyo tunafanya ubunifu kwa sababu tumeamua kuyapa matamasha yetu wenyewe thamani. Yes.
Hata kwa Big aliona ni alifanya performance kubwa sana mpaka msanii kutoka Marekani Swahili akacomment pale akasema oh, noma sana. Inaonekana Bongo sasa tumeanza kuvuka mipaka kwenda kimataifa.
In short tu tumeamua kuyapa matamasha yetu thamani wenyewe. Ndio maana unaona ubunifu, mtu kama Diamond anawekeza, wasanii wanawekeza, kina Rayvanny. Tumeamua kuyapa thamani wenyewe. Yes, yeah.
Hii ndio sababu nahisi nataka tufanye tukafika kimataifa mzee wangu.
Mengine sijajua, acha tuone.
Yeah. Mzee, leo nataka uniambie leo wakati unajiandaa uvae hivi, ulikuwa unawaza nini?
Utakiona stage ni ambacho nimewaza.
Au vipi? Bwana wewe kwa ni Barnaba, tumepiga naye story nyingi sana kuhusiana na kujiandaa baada ya kuingia kwenye show. Yaani hapa alikuwa anajiandaa, tumemkuta na gitaa lake nini? Anapiga piga, ana set hala ili baadaye akipanda pale kwenye stage auwe.
Ipo siku nitagundua kuwa amenipa pamai na samvumilia na nitamlipizia na nitambembeleza nitamsaisha kila nitapojiko. Everybody nikinyonga.
Mr Blue Baisa au unaweza kumuita Nyani Zee. Hapa tunaendelea kupiga story na washikaji kwamba wanaonaje show ya Mr Blue, lakini pia wamejiandaa na msanii gani ambaye wanatamani kumuona akiendelea kuperform siku ya leo. Oya wazee, ni aje?
Oh, good is kama kaa babu.
Kama kawaida. Una enjoy show?
Na enjoy kinyama mame.
Yeah.
Yeah.
Mr Blue unamzungumziaje akiwa na perform sasa hivi kwenye stage hapa?
Mr. Blue msanii mmoja ambayo mistari kuntu kwanza yenyewe yani inaingia, si unaelewa?
Yeah.
Eh. Kama kaa eh.
Lakini pia ukiachana na Mr Blue, msanii gani ambaye unatamani kumuona siku ya leo hapa?
Mimi msanii nataka kumuona leo ni RMC wa Chuga, Fidovato, wale ni wangu wa Chuga. Ila usimsahau mnyama Lunya.
Bwana, tukiendelea kupiga story na washikaji kibao kuhusiana na behind the scenes ya show, vitu ambavyo huwa vinatokea au vitu ambavyo vinaendelea kio show inaendelea. Niko na mwanadada hapa. Mambo?
Poa.
Uko poa?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Aisha.
Aika.
Aisha.
Aisa.
Ndio.
Okay, unatokea maeneo gani kwa hapa Arusha?
Njiro kwa Msola.
Njiro.
Ndio.
Una enjoy performance ya Mr Blue?
Sana.
Kweli eh?
Tumeenjoy sana.
Yeah.
Ndio.
Nyimbo gani ambayo unaipenda Mr Blue akiperform hapo utaenjoy kabisa?
Sana.
Nyimbo gani?
Eh?
Nyimbo gani ya Mr Blue ambayo akiperform hapo utaenjoy?
Yoyote tu mimi na enjoy.
Au sio?
So nimefurahi sana mmekuja.
Yeah.
Ndio.
Umekuja mwenyewe umekuja na shemeji?
Niko na shemeji huyo.
Yuko bwana shemeji.
Naje fresh ni gani?
Inakuwaje mzee wangu? Umemtoa mama nyumbani umemleta hapa leo apate burudani, si ndio?
Eh, uhakika.
Yeah.
Eh, babako.
Huwa unamtoa mara nyingi au kwa sababu siku ya leo kuna tamasha kubwa kama hili hapa?
Au ni desturi, ni kawaida, uhakika tu burudani siku moja moja sio mbaya.
Yeah. Yeah.
Eh, babako.
Wanasemaga si wanaume na kwa ni ngumu sana kumtoa mwanamke wako kumpeleka sehemu za starehe, ila wewe umeweza. Umewezaje?
Ni hali tu ya yeye mwenyewe kufurahi, sio kila siku mtu unapangana na kazi starehe kama hizi moja moja, sio mbaya.
Yeah. Yeah.
Eh, babako.
Unyama sana mzee wangu.
Hamna kweli.
Poa. Inakuwaje baisa?
Poa, niambie Mnyamwezi.
Nyani zee.
Kama kaa ile ile.
Kama kaa. Ile ile bwana, show yako nimeiona. Umepanda kwenye stage, chips zimekuwa nyingi sana.
Nashukuru sana.
Yeah. Hivi Mr. Blue, Siri ya wewe kuendelea na kufanya vizuri kama hivi kwenye mashow mbalimbali, kwa sababu najua hii sio festival yako ya kwanza.
Kweli.
Hii ni zaidi ya pili ya tatu, umepiga mikoa mingi sana, lakini chips bado zinakuwa nyingi. Siri ni nini mzee wangu?
Ni siri anaijua Mwenyezi Mungu tu mwenyewe alionipa kipaji.
Yeah.
Na asante. Na ingine ni kujituma, kuishi na watu vizuri basi, hamna kingine ndugu yangu.
Kabisa.
Yaani ni hizo. Na kingine pia nafikiri mashabiki huwa wanahitaji kile wanachokitaka.
Kabisa.
Kwa hiyo mimi najitahidi kuwapa kwa jinsi ninavyoweza.
Yeah. Lakini Mr Blue, watu wengi wanazungumziaga sana kokoto lako yani. Yaani hata juzi penyewe ile kokoto watu wamepiga, Mr Blue vipi kokoto vipi?
Yaani wameliona hili tu. Kwa nini waliona hili tu? No, sawa, hamna shida. Sasa mimi nitasema nini?
Watu wengi wanapiga kokoto, ila ikija kwenye swala la Mr Blue kupiga kokoto lazima ukuzingatie. Unahisi ni kwa nini?
Inabidi tuwaulize hao jamaa.
Yeah.
Kwa nini wananizingatia mimi na makokoto yapo kila aina?
Yeah.
Hamna mtu hajalipiga humo.
Yeah.
Lakini la kwangu linakuwa linaangaliwa, sijui kwa nini.
Yeah. Yeah.
Kuna reason. Yeah.
Ni kwamba ukiwa unaenda saluni unamwambia kabisa kinyozi, wewe nataka kokoto la aina fulani, au inatokea tu?
Amna, mbona mimi napiga kokoto kama la watu wengine?
Yeah.
Sema naona langu linaonekana zaidi kwa sababu labda ni famous au ni king wa rap.
Yeah. Yeah. Kabisa.
Si unajua?
Yeah.
Kwa sababu siku zote vitu unaambia siku zote
Yeah.
kunya anye bata, ni kunya anye kuku, akinya bata kaarisha.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ndio vitu kama hivyo.
Kabisa. Mr Blue ulianza kuimba kabla ya kuchange kuja kwenye kuchana. Japo watu wengi sana walianza kwenye kuchana wanakimbia wanakuja kwenye kuimba. Wewe kwa nini kutoka kwenye kuimba kaja kwenye kuchana mpaka sasa hivi jina lako bado liko pale? Yaani kutaja marapa ambao wanaongoza kuchana vizuri Tanzania kwenye kuandika, kwenye flows na hits pia, Mr Blue unaongoza.
Mimi nilianza kuwa rapper.
Yeah.
Mimi ni rapper. Kwa wale ambao hawajui historia, niwaambie mimi ni rapper.
Yeah.
Na ndio nilipopata jina la Mr Blue. Kuimba ni kitu ambacho nilijaribu tu kidogo. Lakini mimi ni rapper. Kwa hiyo hapa nimerudi nyumbani.
Yeah.
Yeah.
Umerudi nyumbani.
Yes.
Jina lako la Mr Blue design kama kipindi kile ambacho unaanza kulitoa watu walikuwa wameshakalili kwamba kwa kweli Mr Blue kila kitu utakachovaa ni cha blue. Ila siku hizi umewa prove wrong. Hauvai vya blue tena.
Kwa sababu blue pia sio rangi ambayo naipenda.
Yeah. Sio rangi ambayo unaipenda lakini unajiita Mr Blue.
Sijaipenda, siipendi.
Kwa nini?
Basi imetokea ni Mr Blue ilikuwa nyimbo tu, idea.
Yeah. Yeah.
Kama ilivyokuwa Mangwea geto langu, alikuwa hana geto lile.
Yeah.
So watu baada ya kuiona ile ngoma wakaanza kuniita mimi Mr Blue.
Yeah.
Na mimi nikalipokea, lakini sio sikuplan kuwa Mr Blue au kuitwa Mr Blue.
Yeah. Lakini pia ni mmoja kati ya wasanii ambao wanasifika wana majumba mengi sana mzee wangu.
Hiyo tutaongea siku nyingine.
Wasafi Festival behind the scenes, all access.
Arusha, let's go! Arusha tena. We love you Arusha, we love you so much.
Yes, behind the scene ya Wasafi Festival bado tunaendelea kufanya vizuri zaidi. Tuko na Mvunja Nazi kwa Ogoko Chegge Chigunda, ndio inakuwaje mzee?
Poa poa.
Uko vizuri?
All right kabisa.
Hongera sana, show ni kali sana mzee wangu.
Hey, always, every day, every single day.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Hivi nini siri ya mafanikio? Kwa sababu nikiangalia mikoa yote ambayo mmeanza mnaenda na consistency hiyo hiyo. Audience chips zinakuwa ni nyingi sana mzee wangu.
Experience bro.
Yeah.
Ni experience from TMK na my family, from Chegge na Temba and now TNC. Chegge Temba and Nature ni kitu kikubwa sana. Ni experience nyingi tumepitia, majukwaa mengi tumepanda, miziki mingi tumeimba, kwa hiyo experience inatubeba pia.
Experience inakubeba, lakini pia kuna wale watu ambao huwa wanatamani kujifunza kujua vitu gani ambavyo huwa au mkiwa mnakaa chini mnatengeneza script gani, ila mkija kwenye jukwaa kama hivi mnaua.
Sisi unajua miziki unavyoitengeneza, unavyoitunga, unatengeneza miziki ambayo itakaa. Ukitengeneza miziki ambayo itakaa, Unaweza kuperform siku zote. Ndio maana unaona sasa hivi mtu kama Nas Escobar anajaza viwanja, 50 Cent anajaza viwanja, Jay-Z anajaza viwanja, na watu wengine wengi. Sasa kwa Tanzania ukiongelea Chege na Temba tupeleke kwenye uwanja wote, si tutaurusha tu, kwa sababu tulitengeneza mifumo mapema. Lakini ukitengeneza mziki ambao unapigwa wiki mbili, haya mambo yatakuwa magumu sana kwako. Hata uwe na kipaji cha namna gani, lazima yatakuwa magumu kwako. Kwa hiyo mpaka unaona mtu kama Diamond ni number 1 artist Tanzania, ameamini kuleta Chege na Temba, ameangalia kimziki kabisa, yani hajakurupuka tu kwamba jamaa waje kwa sababu nini. Kwanza hamna sababu ya yeye kutuita hapa. Sababu ni kitu ambacho sisi tumekitengeneza toka before. Amekiona kwa sababu anapenda mziki mzuri. Anaona kabisa ya majukwaa anawahitaji hawa jamaa. Katuweka pale na sisi hatuwezi kumwangusha. For sure.
Lakini pia kwa kuna usemekana kwamba mnataka kuachia album TNC.
Yeah.
Mipango ikoje? Na mmoja kati ya watu ambao simuoni hapa ni Juma Nature. Sitaki kumpigia stori zake nyingi sana kwa sababu hayupo hapa. Mipango ikoje Chege?
Mipango naweza nikajibu kitu kidogo sana au kifupi sana. Watu wafungulie redio zao Jumanne.
Okay.
Kuanzia Jumanne redio ziwe on. Yeah, we are coming.
Hivi nafikiri chemistry ya Chege na Temba kwa muda mrefu ni zaidi ya miaka kama 10 hivi. Mtu akiambiwa kundi ambalo liko nafanya vizuri ni Chege na Temba, lakini siku hizi makundi yanakuja na kupotea, hiyo chemistry inakosekana. Unahisi kwa nini?
Chemistry ya Chege na Temba Tanzania haipo na haitakaa itokee tena. Haitakaa itokee. Watu wengi wanafanya na wanafanya vizuri sana. Lakini chemistry ya Chege na Temba ni kitu kingine, ipo unique sana. Iko very unique. Ndio kama tunavyofanya miziki majukwaani. Kuna kufanya unapendwa, unashangiliwa, lakini kuna ile uniqueness ambayo tunao sisi. Iko different na watu wengine for sure.
Bwana mzee wangu, hii ni show si kama ya 6 ya 7 hivi. Najua kuna namna fulani itakuwa imekuongezea kitu. Kuna hata zile show zako za chakachuchaka sasa hivi bunda kidogo itakuwa limeongezeka.
Sa mabunda ya pogo tu. Sisi wengine hatujajisahau babu. Mimi nakuhakikishia mimi sijawahi kujisahau. Maisha yangu yako proper, tunaishi vizuri na familia. Sikulewa umaarufu, sikupagawa na wanawake, sikupagawa na jina langu, sikupagawa na ustaa, sijawahi kuwa mshamba wa ustaa. That's why maisha yangu yako proper. Sikujisahau kwenye life. Yeah.
Ngoma ambayo ukiperform hata kesho asubuhi watu watamka nayo na watavibe nalo ni Dar mpaka Moro. Hivyo wakati mnatunga Dar mpaka Moro mko kwenye vibe gani? Kwa sababu hiyo ngoma ambayo inaishi miaka na miaka.
Damu Mpaka Moro ilitungwa kwenye vibe la mapenzi. Nilikuwa kwenye vibe la mapenzi na mwanamke wangu ambaye niliwahi kumvesha pete Sweden. Na Damu Mpaka Moro ilikuwa inaitwa Damu Mpaka Sweden. Lakini katika utungaji nikaona hapa natakiwa kuimba na watu. Kama naimba na watu siwezi kumwongelea mpenzi wangu mimi kama mpenzi wangu. That's why tukavunja Sweden tukaweka Moro. Akaingia Temba, akaingia marehemu IP, Mungu amweke mahala pema. Yeah.
Hivyo ndio ilivyokuwa.
Yes, for sure.
Noma sana. Lakini pia ukiachana na Dar mpaka Moro una mangoma yako mengi sana Chege.
Ni mengi, ni mengi, mangoma ni mengi.
Mengi sana.
Uswazi Take Away ukai, Damu Mpaka Moro ukai, Twenzetu ukai, Dude la Kimataifa ukai, Wacha Waone ukai, Go Down ukai, kama ni gangster ukai. Every single ambayo tumeifanya kiukweli kabisa imetengeneza mizizi mizuri na tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Chege, tumeona wasanii wengi waliokuwa wanafanya mziki muda mrefu, siwezi kusema zamani, muda mrefu mpaka sasa hivi wanafanya remix za ngoma zao za zamani. Tumeona kama hivi Mr Nice juzi, Mario kamomba collab Shisha, lakini ameweka vionjo vya ngoma Mr Nice. Ni ngoma gani ambayo natamani kuifanyia remix kwa sasa hivi ije kwenye radha za sasa hivi, ngoma yako ya zamani?
Mimi napiga kelele sana niimbe piano, lakini wanaonipigia kelele hawafanyi research. Mimi hizo vitu nimefanya before, lakini kwa sababu ya kurespect mashabiki na mawazo yao, natamani nifanye Mwanayumba niipige kwenye piano. Kuna namna naweza nikaifanya Mwanayumba nikawakumbusha watu kitu, lakini kwenye mziki wa sasa hivi wa piano naweza nikafanya siku nikiamka na mood nzuri. Yeah.
Mwanayumba.
Yeah.
Lakini Chege ulikuwa unawasaidia wasanii, ulianza kumsaidia Mac Voice, kachomoka sasa hivi yupo kwa Rayvanny pale. Hauna mipango yote ya kuweza kusaidia wasanii wengine labda kwa sababu wewe ushakuwa legend ujue na unahitaji kuongeza labda vijana wengine waendelee kunufaika kupitia wewe.
Sina mpango huo. Sasa hivi nataka kuongeza majumba. Nataka kuongeza majumba, lakini sio kwamba siwezi kusupport. Naweza kusupport artist, lakini mpango wangu sio kwamba nakuwa na msanii tena, huyu msanii wangu twende hivi twende kule. Mimi nataka kuongeza majumba kwanza. Majumba hajanitosha bado.
Kwani sasa hivi una majumba mpaka mangapi?
Mengi tu.
Mangapi?
Mengi. Sikujisahau nimekwambia. Mimi sikujisahau. Yeah.
Kwa hiyo ndio sababu unafanya hata usipopiga show miaka miwili, Chege inaendelea kuishi.
Mimi nakaa home unaangalia screen kubwa tu kama niko sinema. Nakaa vizuri na enjoy, nakula kipupwe. Sina shida za. Oh!
Ulifanya Fanikiwa yani ulifikiria nini? Kwa sababu wasanii wengi ambao walianza enzi ambazo walikuwa wanafanya muziki, ukiangalia sasa hivi wengi kama maisha haya hayako vizuri, lakini Chegge una maisha mazuri sana.
Mimi nawaombea kwa Mwenyezi Mungu akumbuke kesho. Wasanii wote wa zamani na wa sasa wao wanaikumbuka kesho yao, kwa sababu mziki hauna guarantee. Unaweza ukawa star mkubwa sana, baadaye ukawa mtu wa chini kabisa. Wakati unakuwa mtu wa chini kabisa, kama kujiandaa, unaishi maisha mabaya, unaishi maisha ya kudharaulika, una respect inaondoka kabisa, jina lako linakuwa si lolote si chochote. That's why wengine tulikuwa tunajijenga mwanzoni. Yeah.
Bwana umetisha sana ndugu yangu.
Thank you.
Wasafi Festival behind the scenes, all access.
Hapa bana kuna walinzi au vipi? Kuna waandishi, lakini pia kuna watu mashuhuri mbalimbali ambao wanajiandaa kwenda kupanda kwenye stage sasa hivi hapa. Kwa mfano kama hapo namuona ni Romy Jons kajiandaa vizuri kabisa. Mwangalie jinsi ambavyo amejiandaa na show kwenda kupanda pale jukwaani. Unaona mambo hayo? Hii ndio behind the scene mzee wangu. Bana Romy, inakuwaje?
Kama kawa.
Uko fresh?
Alhamdulillah.
Mbona ndio umeingia kama champion fulani hivi?
Eh?
Unaingia kama champion fulani hivi.
Eh, I'm a champion. Fungua zipu, fungua zipu, fungua zipu.
Ndio, tufungue zipu mzee wangu. Ehe. Tufungue zipu.
I am a champion.
Ndio mzee wangu. Imeandikwaje hii?
Funga, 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 funga.
Sawa sawa mzee wangu.
Hiyo ni champion.
Champion. Champion ndo anakuwaga hivi.
Ah, ma champions ni mabelti manini.
Mzee wangu, kwa jinsi ambavyo umevaa huko kwenye stage tunaenda kufanya kitu gani?
Niambie.
Kitu cha aina gani huko kwenye stage?
Ah, utofauti tu fulani. Ah.
Lakini pia watu wakajua labda utakuja na style fulani hivi, unajua wewe ni mtu wa ubunifu sana, lakini umekuja tofauti kabisa na hata ambavyo umefikiria.
Ah, kabisa. Lazima uwapotee kidogo hivi. Yeah.
Naona nini umejipanga bodi nini? Huu mkanda gani huu? Eh bana, hii ni Universal Boxing Organization. Hii umeitoa wapi mzee wangu?
Hii ya mwanangu, hii mwanangu amenibariki. Eh, nije tu kufanya creativity alafu narudi kwake. Mimi nina watu. Nina watu.
Hata ndio nilikuwa najiuliza Universal Boxing Organization, Romy Jons umeitoa wapi?
Wanangu tu adhabu yani. Eh.
Huu mkanda una maana kubwa sana ujue huu.
Huyo mwanangu noma, champion yani. Eh, ndio mimi ananifua fua nini?
Sio mchezo mzee wangu. Bana, mimi nategemea show kali kutoka kwako mzee wangu.
Eh, bala. Haina noma babu.
Pamoja sana. Yo, bana, hii ni behind the scene ya Wasafi Festival. Matukio yote yale ambayo wewe huyaoni tunaenda kukuonesha kupitia ST Bongo. Yote yanaendelea kwenye stage sasa hivi, tunakuonesha kupiga story na wasanii mbalimbali, kujua wamejiandaaje, lakini pia kupanda kwenye stage wakishuka tunapiga nao story. Tuendelee kula vibe au vipi?
Wasafi Festival behind the scenes, all access.
Mbele yangu kule kuna gari nyingine ambayo inaingia. Sijajua ni msanii gani, lakini naona kuna vyakula nini, eh? Kuna kama tray fulani hivi. I say, ubunifu wa aina hii sijawahi kuona Tanzania. Ndio kwa mara ya kwanza nauona Arusha. Vitu kama hivi ni mara chache sana kuviona, lakini kupitia behind the camera, behind the scene tunakuonesha vitu kama hivi hapa. Angalia sasa hivi pale kuna stage ambayo inapanda sasa hivi. Hii ni set sijui ya msanii gani, lakini natamani kujua ni msanii gani ambaye ataenda kuperform kwenye hii stage. Yaani stage inatolewa chini inapandishwa juu kwenye hii stage. Kuna stage zaidi ya mbili au vipi? Lakini kwa haraka haraka naweza nikasema labda huu ni msanii gani? Hebu ngoja nichungulie hapa. Naambiwa hii ni setting ya msanii Rayvanny. Hii ni set ya msanii Rayvanny. Angalia vitu ambavyo vinatokea pale. Msichukulie rahisi rahisi, hivi vitu vinatokeaga vikiwa nyuma behind the scene, watu hawavielewi, watu hawafahamu, lakini kupitia ST Bongo unaweza kuvijua na kujua kwamba wasanii wanakuwa wanajiandaaje au vipi na performance zao zinakuwaje. Ni hatari sana, watu wanawekeza hela nyingi, watu wanatumia akili nyingi sana kutengeneza ubunifu wa aina mbalimbali. Kwambia behind the scene ndo hizi hapa.
Nimekutana na wazee wa Arusha wenyewe, United States of Arusha. Inakuwaje mzee?
Zigidi bwa zigidi bwe zigidi bim bim bim, inakuwa ni mbaya, inakuwa ni yechu, inakuwa ni shanyenye.
Nimeona pale nini ile Rayvanny ametoa mamchuzi nini.
Baba, sasa inajitambulisha tu baba, hata kama ni wenyewe ukiamua funguka maokoto baba.
Au vipi?
Sasa mbaya tufunguka hata maokoto changia.
Hii style inaitwaje mwanangu hii uliovaa hii?
Baba, ni wadudu kama wadudu yani.
Au vipi? Wewe mwanangu inakuwaje style yangu?
Yeah, ni hakika yenyewe.
Uko vizuri?
Ni yenye ngenge.
Hii style uliovaa inaitwaje mwanangu hii?
Hapa nimevaa kama 300,000 tatu tatu.
Eh bwana, hebu maokoto onyeshe mpaka chini huko aisee. Au ni maokoto umepata kwa
Nipe mate, nipe mate, nipe mate. Nipe mate.
haya maokoto umetoka kwa Rayvanny au vipi?
Ni mbaya yenyewe kaskazini inaeleweka ni mbaya, hamnaga nzuri ni mbaya. Ni mbaya.
Kama shilingi ngapi?
Hapa ni kama milioni 3. Kama milioni 3 nikitoa zingine mtanikaba, iko kama milioni 3. Kama milioni 3 iko hapa.
Hivi style ya nguo ambavyo mnavaa hivi inaitwaje hii style?
Hii style ni ya mdu, yani ni ya wadudu wa kaskazini ndo wanavaaga hivi. Ndo hii style inaitwa hivyo, wadudu wa kaskazini.
Sasa kwanza tuzihesabu hizi, tuzihesabu, tuanze.
Ngoja ngoja, ziko nyingi, ziko nyingi, ziko nyingi, ziko nyingi.
Ziko nyingi sana.
Ziko nyingi hadi siwezi kuhesabu.